Dada vipi?
Safi.
Mambo anaenda?
Naenda.
Kwa kuitwa nani?
Naitwa Sifa Ayubu, kwa jina la sanaa naitwa Sabra.
Sabra. Sabra.
Ndio.
Mambo anaenda Sabra?
Yanaenda.
Na umechangamka?
Ndio.
Unafurahi?
Nafurahi sana kwa TMT.
Sabra unatokea wapi?
Natokea Katubuka, maeneo ya Jihadi.
Oh, Katubuka maeneo ya Jihadi. Okay, Sabra, kwenye sanaa wewe una muda gani?
Sina muda mrefu maana sijaeneza hata mwaka.
Oh. Ila unajisikiaje kuwa kwenye sanaa?
Najisikia vizuri sana kuwa kwenye sanaa. Najua ni mtu tofauti sana. So yaani najisikia vizuri tu.
Okay. Okay, okay. Kitu gani kilikushawishi mpaka wewe uje kuingia kwenye masuala ya kuigiza?
Yaani sio kama nizali, sio kusema maneno mengi sana. Ila mimi nilishawishika maana toka mwanzo nianze kusema kwamba niigize, ni msanii na mimi kama wasanii wengine. Kwa nilikuwa napenda sana, kwa ndoto yangu. Kwa hata kama angetokea mtu kunizuia wala singekubaliana naye, maana ni ndoto yangu na nataka nitimize ahadi yangu niliyoipanga na Mungu atanisaidia.
Oh, okay, sasa kwa kuwa wewe bado ni muigizaji mpya, ni changamoto gani ambazo unaziona ziko mbele yako au umeshazipitia hapo nyuma?
Ni changamoto nyingi sana, ila kuna zingine ambazo siwezi kuzisema kwa kweli. Naisema kwamba niseme itaniumiza sana kichwa. Kwa kweli nashukuru tu sana. Kwanza mmetufanyia surprise kuja hapa, tulikuwa tutarajii. Tunashukuru sana. Ila mimi kwa kweli wale wazazi ambao kuja wazuia watoto zao wasije kwenye sanaa wanawakosea sana. Wanawakosea mno. Yaani hawajui baadaye kesho yake itakuwaje kwake, yaani hawafahamu. Ila tu mimi napenda tu, nashukuruni sana tu. Kwa leo nashukuruni tu.
Haya, asante sana dada kwa time yako ya leo. Fresh.
Fresh tu.
Haya, Mungu akubariki sana.